Sisi rais katika eneo hili nifanye ndio nikuite. Mimi nauliza watu wa Mlima Kenya, tafadhali tusifuate mienendo tumeona area zingine, watu kutukana kiongozi ambaye amechaguliwa. Nimeona jana watu wakiongea huko area ingine wanatukana huyu kiongozi. Huyu kiongozi sisi ndio tulimchagua. Sisi watu ya eneo hili ni watu tuko na nidhamu na tuko na heshima na viongozi. Huyu Rais William Ruto sisi ndio tulimchagua, tumpatie heshima na tumsaidie. Akitukana na watu wengine, sisi tusiingie kwa hiyo mtego. Tumekubaliana? Sisi ni watu wa Kristo, ni watu waaminifu na ni watu tuko na msimamo. Tukipenda kiongozi tumempenda na tutakaa na yeye vile yako, kwa sababu ndio tulimchagua. Hata kama iko shida, tutasimama na rais. Na mimi sitaki nikiwa kiongozi wenu katika eneo hili kuona watu wowote wakimkemea rais na kumkosea heshima. Let us respect our president because that's what the Bible tells us to do. Na kwa sababu sisi ni watu ya heshima, na kama iko matatizo tutatatua kwa njia ya amani na njia ya heshima, na rais tukitaka atasikiza. Nitwaiguithania andũ aitũ? Nitwaiguithania? Nitwaiguithania? Nitwaiguithania andũ aitũ? Mũthamaki aheo gĩtĩo na ndakanorotwo na ndagaikio kara ritho, tondu ũguo nĩguo ithuĩ tũhiana. Rais, sisi tunakuanga namna hiyo. Sisi ni watu ya heshima. If there will be any disrespect towards you, it will not come from this region. Sisi tutakuheshimu kwa sababu tulikupenda na tukakuchagua. Na mimi pia ningetaka kwa hii vita ya pombe nishukuru sana MCAs wa Nyandarua, walitoa sheria. Kama kuna watu ya kuheshimiwa hii Nyandarua ni MCAs wetu na speaker na huyu governor Kiarie Badilisha. Mimi nataka niseme nyinyi ndio mlikuwa watu ya kwanza kutoa sheria ya kusaidia hiyo vita dhidi ya pombe. And since then Nyandarua has been very good. Na mimi nataka nitoe heshima kubwa sana inyuĩ MCA nĩ ndĩmwĩta ndĩmũthĩnjĩre mũrĩ a bata na mũrĩ a goro, mũrĩ a bata na mũrĩ a goro, tondu inyuĩ no ndĩmwĩhokere andũ aya atĩ mũtingĩreka ciana citũ inyinwo nĩ njohi mwĩroreire. Kiarie Badilisha, kinyĩro hau mũriũ, kinyĩra hau, kinyĩra hau. Mimi wacha rais nitambue hao viongozi. Unajua kanisa wameniambia leo hao viongozi siku hizi wasilete maneno kanisani. Hata nyinyi mnasema namna hiyo? Imekuwa namna hiyo. Unajua sisi wenyewe ndio tuliharibu. Sasa mundu akiamua kiegete eh? Anaigua bishop auga mundu akerirwo rita riao. Atongoria. Atongoria aya. Thikĩrĩriai andũ aitũ ũrĩa marauga. Menya andũ aitũ ũrĩa marenda. Na ũrĩa ũtagũtwarana na andũ aya akerira mweri wa kanana mwaka ũrĩkũ? Mwaka ũrĩkũ? Na akerira arĩ wi. Tuko na viongozi hawa, wacha niwajulishe. Tuko na gavana wetu Moses Kiarie Badilisha, makofi. Tuko na kijana wetu wa nguvu ambaye Bwana John Methu na kamwana kamukarera nimukarera wa area hii Garana, Bwana George Gachagua. Tuko na mheshimiwa kutoka Nyeri Town Duncan Mathenge. Tuko na kijana mwingine kutoka hapa Kinangop ambaye pia naona ako na network vizuri, anaitwa Mheshimiwa Kwenya Thuku. Niko na mjumbe kutoka Embu pale Manyatta, Mheshimiwa Mukunji Gitonga. Tuko na mheshimiwa kutoka pale Igembe Central, Daniel Keili. Ako wapi Kalizo? Tuko na mzee wetu kutoka pale Kieni, Bwana Anthony Wainaina.
Na mimi nataka niseme watu wetu, ile maneno tuliona pale Nyeri, watu wakichoma mali ya huyu mheshimiwa kwa vile alipiga kura, ni makosa kubwa sana sana. Sisi watu wa eneo hili kazi yetu ni kujenga, sio kubomoa. Hata kama mmekasirika na mbunge, tafadhali watu wangu, please never again tusifanye hiyo tabia. Alikuwa ameandika watu zaidi ya 400 wako nyumbani. If you have a problem with your member of parliament, si ungoje kwa debe? Hakuna haja, tafadhali. Let us never go into that direction. It is a wrong direction. Tuko pia na aliyekuwa mjumbe hapo sasa ako EALA, Mheshimiwa Kanini Kega. Tuko na PS wetu wa barabara, Mheshimiwa Engineer Joseph Mbugua, engineer. Tuko pia na katibu.